Kanisa la Bible Way Jesus. Na pia tunaenda kupokea neno la Mungu kutoka katika mtumishi wa Mungu Pastor Reverend Thomas Hodari, na mafundisho ya leo ni kuhusu kumtumikia Mungu, serving God. Kwa hivyo ninawakaribisha tukaweze kubarikiwa na neno la Mungu. Karibuni.
And you have things you want to achieve in life,
Na kuna mambo ambayo unakusudia ukayatekeleza maishani kama jamii labda, ama kama mtu binafsi.
as a family or as an individual. But if you are not going to be committed,
Lakini kama hautaajibika pia,
you will not achieve those goals.
hautaweza kuipata yale maneno ama hautashinda.
So be committed.
Kwa hivyo ajibika katika kumtumikia Mungu.
In serving God, every plan you put,
Kila mpangilio unaoweka,
every plan in your life,
kila mpangilio maishani mwako lazima uwajibike.
you need to be committed. Without commitment, there's nothing you can achieve in this life.
Bila kuwajibika hakuna chochote utakachokitekeleza maishani.
I said you can plan smart,
Unaweza ukapanga vizuri,
but if you are not committed,
lakini kama hautaajibika,
your plans will not be implemented.
mipango zako hazitakamilika.
So you need to be committed.
Kwa hivyo unastahili kuwajibika.
God wants and He needs committed believers
Mungu anataka, anahitaji waumini ambao wameajibika ili akawatumie katika haya maisha.
for Him to use in this life. Are you listening, somebody?
Na nisikiza mtu,
God works closely with people who are committed.
Mungu hutenda kazi kabisa kwa karibu na watu ambao wanaajibika.
Failing to be committed, you will lack God in life.
Kutoajibika utamkosa Mungu maishani,
Because there's nothing which God plans and He fails to accomplish it.
kwa sababu hakuna kitu Mungu hupanga na anakosa kukitimiza.
Hallelujah.
Amina.
We have been encouraging one another with Pastor Charles,
Tumekuwa tukihimizana na mtumishi Charles na wale ndugu wengine.
with the other guys. Kile ambacho Mungu alikupangia, hata mapepo yakikuja 10,000 yanaweza kukuchelewesha, lakini Mungu atatimiliza.
Amina. Amen.
Whatever God has designed and planned for you
Chochote Mungu amekipanga kwa ajili yako kitatimia.
will come to pass. Do we have any person in this house who had a dream?
Kuna yeyote katikati mkwetu hapa ambaye alikuwa na ndoto?
You know, the other day,
Siku ile ingine
we are here in an overnight prayer with Mike.
tulikuwa mahali hapa na mkesha na ndugu Mike.
So Mike was praying the other side, walking, and I was praying on this pulpit.
Mike alikuwa anaomba upande ule mwingine na nikawa ninaomba kwenye haya madhabahu.
I remember what God showed me in 1996.
Nikakumbuka kile Mungu alinionyesha mwaka wa 1996.
In 1996, I dreamed a dream.
Niliota ndoto.
I had 3 vehicles.
Nilikuwa na magari matatu.
So God reminded me that in that dream,
Mungu akanikumbusha. Katika ile ndoto
I had a car which I already had it,
alikuwa na gari ambalo tayari ako nalo,
and I saw a pickup.
na akaona pia gari aina ya pickup.
So that pickup talked to me, and I saw another vehicle.
Akaona hiyo pickup na akaona gari lingine.
So I was praying, and I remembered the dream that I dreamed in 1996.
Nikawa naomba, nikakumbuka ile ndoto niliyoota mwaka wa 1996.
And I started thanking God.
Nikaanza kumshukuru Mungu.
Thank you, God, because the pickup is on the way coming.
Nikashukuru Mungu, asante Bwana, maana ile gari aina ya pickup iko njiani inakuja.
The dream which you dream,
Ndoto ulioota
even if you get old
hata ukizeeka
and you take hold on God,
na ukamshikilie Mungu,
God will make it come to pass.
Mungu atahakikisha anatimiza.
Today, remember what you dreamed.
Siku ya leo, kumbuka kile ulichokiota.
Remember what God spoke to your life.
Kumbuka Mungu alichokinena maishani mwako.
Even if God spoke to you
Hata kama Mungu alikunenea
and it has not come to pass, it shall come to pass.
na bado haijatimia, itakuja kutimia.
Are we together?
Amina.
I want you to activate your dreams.
Nataka ukaweze kukumbuka yale ndoto zako.
Remember, remember, remember what God spoke to your life.
Kumbuka kile Mungu alikunenea.
Somebody remember what God spoke to your life.
Mtu unakumbuka kile Mungu alikunenea?
Because today, there's something unique which is going to take place in your life.
Kwa sababu leo kuna kitu cha ajabu ambacho kinaenda kutendeka maishani mwako.
Let me tell you, even if you are young, you are a child.
Wacha nikwambie, hata kama ulikuwa mdogo,
I remember even something which I dreamed when I was young.
ulikuwa mdogo, nakumbuka kile nilichokiota nilipokuwa mtoto mdogo.
If that dream was caused by God,
Kama ile ndoto ilisababishwa na Mungu, nataka nikakufanya ujue,
I want to let you know, no matter the position you are facing,
haijalishi pingamizi unayopitia, itakuja kutimia.
it shall come to pass. I want to remind you somebody, if you saw your children educated,
Amina. Nataka kukukumbusha mtu, kama uliona watoto wako wamesoma
and today you lack fees to pay for them,
na siku ya leo unakosa hata na school fees kuwalipia, watasoma,
they will be educated. I say they will be educated.
watasoma.
And the Bible says, the children of the righteous, they shall be mighty on the earth.
Na Biblia inasema watoto wa wenye haki watakuwa wakuu kwenye ulimwengu.
I pray in Jesus' name, no matter the circumstances you are passing through, the position you are facing, lack of finance you are passing through, your children, our children, shall be mighty on the earth.
Naomba katika jina la Yesu, haijalishi hali ambayo unapitia, upingamizi unayopitia, kukosa fedha ambayo unapitia, kwa sababu ya watoto wetu, watoto wetu watakuwa wakuu kwenye ulimwengu.
You can shout somebody, amen.
Naweza sema amina.
Hello.
Halo,
What you are passing through today
kile ambacho unakipitia leo
does not determine what you will face tomorrow.
haijalishi na maisha yako ya kesho.
I said, what you are passing through today,
Nimesema kile ambacho unakipitia leo, kile ambacho unakabiliana nacho, jinsi ulivyo sasa,
what you are facing, the way you are today, does not determine or define
hiyo haielezi maisha yako
what you will become tomorrow.
ya baadaye.
God is on our side and He will make it come to pass.
Mungu yuko upande wetu na atafanya yatimie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let it be your portion
Wacha ikuwe ni sehemu yako
to your life and to our generation.
kwa maisha yako na kwa kizazi chetu.
I am not looking my generation as failure.
Siangalii kizazi changu kama kile ambacho kimepungukiwa,
What I fail to accomplish in life,
kile ambacho sikukitimiza mimi,
my children, my generation will accomplish.
kizazi changu na watoto wangu watatimiza.
Where I fail to reach, my generation, my children will reach there.
Pale ambapo sikufika, kizazi changu, watoto wangu watafika.
What I fail to get in this life, my children will achieve.
Kile ambacho sikukipata maishani, watoto wangu watakipata.
I pray for grace to achieve whatever God has designed for you.
Naombea grace kuweza kupata kile ambacho Mungu alitaka katika maisha yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says, he that who can do exceedingly above what you can pray, what you can ask, what you can think, through his power which worketh in your life.
Biblia inasema yeye ambaye anaweza kufanya mambo makuu kuliko yale ambayo tunaweza kuyaomba, yale ambayo tunayauliza, yale ambayo tunafikiria, kupitia nguvu zake ambazo zinatenda kazi maishani mwetu.
Jesus is in us.
Yesu yu ndani mwetu, atatusaidia kuweza kutimiza katika jina
He will help us. We will accomplish in the name of Jesus.
Viliumia kule
Oh, our forefathers suffered.
vile mababu zetu waliteseka, mababa zetu wakateseka, lakini tunainuka.
Our fathers suffered. But we are rising up. Somebody said, I'm rising up.
Mtu sema ninainuka, ninainuka kwa kiwango kingine.
I am rising up to another level. The enemy must vomit
Adui lazima atapike kile ambacho ni changu, ule yale maendeleo, shamba langu, magari ambazo ni zangu.
what belongs to me. My prosperity, my land, the cars which belong to me. The enemy must vomit.
Adui lazima itapike.
The enemy must release my children.
Adui lazima aache watoto wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody shout, I'm marching forward.
Mtu sema ninasonga mbele, ninasonga mbele, ninashinda, siushindwi katika jina la Yesu.
I'm marching forward. I'm succeeding. I'm not failing. In the name of Jesus. God has given power.
Mungu amekupa nguvu katika jina la Yesu
In the name of Jesus. To rise against any forces in your life.
kuinuka kinyume na nguvu zote katika maisha yako.
You can rise on your feet, somebody, and decree and declare, enemy must vomit.
Unaweza inuka juu ya miguu yako na ukaweza kutangaza, na ukaweza kutangaza ya kwamba shetani lazima atapike, lazima ibilisi atapike, lazima atapike kile chote katika jina la Yesu.
Satan, you must vomit. You must vomit. Vomit my money. In the name of Jesus. You must vomit my prosperity.
Lazima utapike ushindi wangu,
You must vomit my success.
lazima utapike ushindi wangu, lazima utapike
You must vomit whatever you swallowed,
kile ulichokimeza ambacho ni changu, lazima ukitapike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
which belongs to me. You must vomit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh Jesus. In the name of Jesus. I will not remain the same.
Sitabaki jinsi vile.
Oh yes, Lord.
Haleluya.
Somebody raise your voice and tell God, the enemy must vomit what belongs to me.
Mtu inua sauti yako, mwambie Mungu ya kwamba ibilisi lazima atapike kile ambacho ni changu.
Enemy, you must vomit what belongs to this church.
Ibilisi lazima ukitapike kile ambacho ni cha kanisa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you must vomit my ministry.
Tapika huduma wangu, achilia kile ambacho ni changu, achilia kile ambacho ni cha kiungu, achilia kile ambacho ni changu katika jina la Yesu.
Release what belongs to me. Release what is godly. Release what belongs to me. In the name of Jesus. Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Father, I honor you.
Baba, ninakupa heshima na inua jina lako.
I lift your name on high. You are worthy to be praised and be honored.
Wewe unastahili kuabudiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Raise your voice, somebody.
Inua sauti yako mtu, wacha ibilisi akatapike
Let the enemy vomit. Take what belongs to God.
kile ambacho ni chako, kile ambacho ni chako,
What belongs to you. What belongs to you.
kile ambacho ni chako, kile kuwa mtu wa kusisitiza katika jina la Yesu.
What belongs to you. Be persistent. In the name of Jesus. Bikababa.
Yes, Lord.
Rialoboya Sentarayo.
Yekoroza.
Ikamporoya.
Yes, Lord.
Oh, Babaya.
Jesus. Yes, Lord.
Iketamborayo. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. What belongs to me? You are vomiting what belongs to me. In Jesus' name. Tapika Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu. Jesus name. Jesus.
Listen to me as you pray.
Nisikize unapoendelea kuomba.
Listen to me as you pray.
Nisikize unapoendelea kuomba.
It will insist on us.
Tutasisitiza, tukisisitiza kwa hilo.
Job 20 and verse 15. Job 20 and verse 15.
Ayubu 20.
I want you to pray with understanding.
Nataka ukaombe
Because some of us,
kwa sababu
We are in a place where we are supposed not to be,
Tuko mahali ambapo haistahili tu,
because the enemy swallowed our riches.
kwa sababu Ibilisi alimeza utajiri wa Ayubu 20:15.
He had swallowed down riches,
Alikuwa amemeza utajiri
and he shall vomit them up.
na atautapika tena,
He shall vomit them up again.
atautapika tena.
Who will cause him to vomit?
Ni nani atamsababisha kutapika?
The Bible says, God shall cast them out of his belly.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ataziondoa toka katika tumbo lake.
God shall cast, cause
Mungu atasababisha,
it. God shall cast them out of his belly.
Mungu ataziondoa toka kwenye tumbo lake.
You are the way you are because the enemy has swallowed your riches.
Uko jinsi ulivyo kwa sababu Ibilisi amemeza utajiri wako.
I want you to tell God,
Nataka umwambie Mungu
I will never sympathize with my situation.
ya kwamba sitahurumia hali yangu.
Let me tell you, some of you, you are supposed to be driving.
Wacha nikwambie, baadhi yenu mnastahili kuwa mnaendesha magari.
Hallelujah. And I want to tell you,
Amina. Nataka nikwambie,
before this year ends,
kabla mwaka huu uishe,
somebody in this place listening to me, are you listening somebody?
mtu mahali hapa ananisikiza, mtu ananisikiza,
God is going to cast out from the belly of the Satan your car.
Mungu anaenda kutoa katika tumbo la Ibilisi gari lako.
Somebody will stand here and
Mtu atasimama mahali hapa na kushuhudia.
receive that car in Jesus' name.
Pokea hilo gari katika jina la Yesu.
I say, this year, not next year, this year,
Nimesema mwaka huu sio mwaka ujao.
somebody is going to testify.
Mtu anaenda kushuhudia.
The prayer I prayed today
Maombi tunayoomba siku ya leo
has caused me to receive this car.
imenisababisha kupokea hili gari.
He had swallowed down riches,
Alikuwa amemeza utajiri
and he shall vomit them up again.
na ataweza kutapika mara tena.
God shall cut them out of his belly.
Mungu ataiondoa toka kwenye tumbo lake.
Raise your hand up and tell God, I need my riches.
Inua mkono wako juu na umwambie Mungu, nahitaji utajiri wangu.
Cut them out of the bed of Satan.
Ziteme, ziondoe toka kwenye tumbo la Ibilisi.
I am receiving my riches.
Ninapokea utajiri wangu.
I refuse to be beggar.
Ninakataa kuwa muombaji.
I receive my car.
Ninapokea gari langu.
I receive my motorcycle.
Napokea pikipiki yangu.
I receive my finance.
Napokea fedha zangu.
Finances.
Napokea fedha zangu.
Oh, yes, Lord.
Asante Bwana.
Yes, Lord. Somebody shout.
Mtu toa sauti.
To God, shout to the Lord.
Tolee Mungu sauti.
Raise your voice, raise your voice.
Inua sauti yako kwa Mungu.
Raise your voice, raise your voice.
Inua sauti yako kwa Mungu.
It is your portion.
Ni sehemu yako.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I said it's your portion.
Ni sehemu yako.
You are going to receive it.
Naenda kupokea.
You are going to receive it.
Naenda kupokea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You receive your business.
Unapokea biashara yako.
Receive your business.
Unapokea biashara yako.
Receive your grace to serve.
Unapokea
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Oh, yes, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Mungu.
Father God of heaven,
Baba Mungu wa mbinguni,
I thank you for the grace
nakushukuru kwa neema
which you have bestowed upon our lives.
ambayo umeiachilia juu ya maisha yetu.
And now we stand
Na sasa tunasimama
against every forces,
kinyume na kila nguvu, kila nguvu katika anga la kiroho
every powers in spiritual reality which works and work against our life.
ambayo inafanya kazi kinyume na maisha yetu.
In the name of Jesus, we pull them down,
Katika jina la Yesu tunazivuta chini,
trample them on our feet.
tunazikanyagia chini ya miguu zetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And we decree and declare
Na tunatangaza
what you have designed
kwa sababu watu wako
will not remain in one level. You are raising them to another level.
hawatabaki kwa, unawapeleka kwa kiwango kingine katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And even those who are listening to us,
Na pia wale ambao wanatutazama na kutusikiza, wale ambao wanatusikiza na kututazama, tunaomba wanapotazama, wacha adui aachilie ufanisi wako, aachilie fedha zako, aachilie kwenda, enda kwa kiwango kingine katika jina la Yesu.
those who are watching us, we pray as you watch, let the enemy release your prosperity, release your finance, release your breakthrough. Go to another level in the name of Jesus Christ. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunaliheshimu jina lako, tunapokea na upendo.
We honor you. Father, we receive them with gladness. It is done in Jesus' name.
Imetendeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus.
Just raise your hand and say, thank you, Lord.
Inua tu mkono mwambie Mungu asante.
Say, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I have received in the name of Jesus.
Nimepokea katika jina la Yesu.
Hallelujah. May the Lord bless you.
Haleluya. Mungu akubariki,
Be determined to live for Him. And let Him grant you grace
akaweze kukupa neema
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ninawashukuru wote watu wa Mungu ambao tumekuwa katika ibada hii leo. Tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Odari, na tumekuwa na ibada nzuri. Mungu ametuzungumzia, ametuhudumia. Kwa hivyo kwa wale ambao wamekuwa hapa, tunalibariki jina la Mungu, tunawakaribisha tena katika ibada zetu zinazoendelea mahali hapa katika Bible State Jesus, eneo la Bushitingi, Bukura. Kwa hivyo kama ungependa kujiunga pamoja nasi, kuja na kuhudhuria moja kwa moja, na unatokea pengine njia ya Sigalagala, unaweza kuja mpaka mji wa Bukura na ukateremka kama nusu ya kilomita ukielekea Butere, utapata pale kanisa, kuna kibandiko kinaonyesha kanisa la Bible State Jesus, utaingia mahali pale. Kama unatokea eneo la Sabatia, utapanda na hiyo barabara kama kilomita 7 hivi, utakuja ukipita shule ya Inaya, utakuta kanisa liko hapo barabara kwenye njia panda ya kuingia Bushitingi, kuna kanisa pale na utaweza kubarikiwa pamoja nasi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na ukitaka kusimama pamoja nasi kifedha ama kutoa fungu zako za kumi kama wewe ni mshirika wa hapa, unaweza kutoa kupitia nambari ambayo ni M-Pesa 40218747, na hiyo namba pia inapita hapo chini ya runinga, kwa hivyo unaweza kuitazama. Na mbarikiwe sana. Amen.